Inaonekana simu tu hiyo leo.
Wewe simama hapo hapo, sheka wilaya pita peke yake.
Kwa sababu ni katika kueleza manaqibul umma. Mtume atuambia kuisoma aya hii, anasema faminhum dhalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati, akatambia sabiquna sabiq, alotangulia katika huu umma ndio kishatangulia, yuko mbele. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Wa muqtasiduna lahiq, na yule ambaye kwamba bado changanya changanya, basi inshallah naye atakutanishwa na waliotangulia, ataingia katika sabiqin. Wa dhalimuna maghfurun lahu insha Allah, na yule dhalim katika sisi basi inshallah Mwenyezi Mungu atatutia katika msamaha wake. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie hii siku kwa shekhe wetu, baba yetu, mlezi wetu, kipenzi chetu, iwe ni siku ambayo kwamba aambiwe bardan wa salaman ala Adam ibn Ahmad, aambiwe leo udkhuluha bisalamin aminin, aambiwe hadhihi bidhaatuna. Bin Muhammad bin Salim bin Hafidh asema siku zote mwanadamu ni mwingi wa madhambi, mwanadamu ni mwingi wa madhambi, na katika dhambi kuna zile dhambi za kuwadhulumu watu. Tumewasengenya watu wengi, tumetia fitna mahali kwingi, tumeharibu alaka za watu, tumepora mali ya watu, tumefanya kila vituko. Sasa hali kusomesha kila kichache ulichokuwa nacho, umila bihi au lam yu'mal bihi, wewe kisomeshe. Dawa ikienea, unabeba na wewe mafungu yako ya thawabu ya wale uliowasomesha, na ujira ule haukatiki. Idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa wa minha ilmun yuntafau bihi. Kwa hivyo kila ukifanya dawa amali yako inaongezeka na inakuwa nyingi na inabarikiwa. Hata wakija jamaa siku ya Kiyama, ya Rabbi, huyo ni dhulumu. Eh bwana, kuna mathawabu hapa hata ya thawabu, shika hizi. Na huyo alinifanyia kadhaa, lakini twadhulumu watu, twasengenyana, twapokonyana, twafanyiana mabaya na amali hakuna. Mwenyezi Mungu atusalim salama inshallah. Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu katika taa na ibada, na watoto wake ambao kwamba sisi sote ni watoto wake, lakini twawahusia watoto wake ambao kwamba min sulbihi washikamane na mwendo wa mzee wao. Baba yao aliwapenda sana, aliwaongoza sana, aliwalilia sana, aliwainulia mikono sana kwa dua njema. Basi na wao wawe sasa ndio wote ndio Ustadh Adam kwa umoja wao, na tuamini alhamdulillah ni watoto wazuri sana, wana imani, wana mahaba, watashikana, wataendeleza gurudumu la familia kwa namna ile ile babao walikuwa wakipenda, bali na zaidi. Na alhamdulillah walimu wenzao wako, marafiki zao tuko na wazee wetu tunao, basi hakuharibiki kitu insha Allah taala. Kitu muhimu tuhusia, baada ya mzee kuondoka, baraka zake zibakie kwetu kwa kushikana. Hakuna kitu kama kushikana, hakuna. Na Sheikh Mustafa Ismail, na hili nimemsikia yeye mwenyewe anasema kuna mkabala alifanyiwa Sheikh Mustafa Ismail siku moja, akaulizwa vipi nitakuwa msomaji mzuri? Akasema Sharifu yule anasema vipi vile Kimisri kwamba wewe shikilia tu ahkam alafu ufanye utakalo.
Mimi zile Kimisri Misri kidogo nazipata. Hivyo hivyo. Mustafa Ismail alisema kamata ahkamu za tajwidi kisha fanya utakalo. Utafanya utakalo, utafanya ile ile inavyotakiwa katika Qur'ani.
Tusikilizane, msikilizeni. Jamani, naomba utulivu. Sawa, subiri basi, subirini. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Amri ya kutoa mwili haijatoka, subirini, subirini kwanza. Ndio nachosema subirini. Ikifika eneo hili ndio tunaonaga mahoka ya watu. Jamani, huyu anayezikwa hapa ni mcha Mungu na anayezikwa hapa ni kiongozi wa Qur'ani. Mambo ya mahoka hebu tuache kwanza. Haya, taratibu sasa. Naomba watu warudi nyuma kwanza, naomba watu warudi nyuma kabla sijampa shekhe wa mkoa.
Ukifika wakati wa kuweka mchanga tutakuja. Wote nyuma kwanza, rudi nyuma.
Tunaomba mawaziri wote, Mheshimiwa Mufti na mawaziri wote mngetangulia kwenye udongo. Mheshimiwa Ridwani, Mheshimiwa Ulega, wajumbe wa baraza la ulama, keni kwenye kiti cha kuandikiwa sana, katibu mkuu, tunaomba wote mje. Pelekeni mzee Omari kwa sababu hawezi kutembea miguu yake.
Ah, subiri. Subiri sasa.
Dr. Nabil na mkurugenzi Mrisho, mkurugenzi wa bandari na Mteki Sheikh Ramadhani Mlawa,
Unasikia jamani?
Said Hassan
Hapo tungewapisha huo mchanga kwa mwaga huko.
Sheikh, tunamalizia protocol, tukimaliza tutaendelea Sheikh.
Angekuwa amekuja kumwaga huko. Kiwango chao kidogo hiki.
Eh.
Anatia kwa mikono.
Ngoja wakimaliza basi hapa.
Watumie mwingi.
Sheikh Ali.
صلوا على الحبيب محمد. صلوا على طه محمد. الله عليه.
Shika chepe hapo mwingi. Shangae hapo. Jaza. Alete mwingine.
Ustadh Hussein Ali, kitabu unacho yale mambo yaliotoka kwa Ustadh Ismail, soma.
Tuweke nafasi, tuweke nafasi.
صلوا على الحبيب محمد.
Mfalme wa Kariakoo, msaidieni kupita. Musa Kibunya.
صلوا على طه محمد.
Meza kuu wote twendeni tupatie mchanga. Sheikh Musa, Sheikh Timotheo,
بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله.
Sheikh Musa Sanya.
صلى الله عليه.
Majina
بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله. صلى الله عليه.
wote meza kuu, twendeni tupatie.
صلوات الله عليه. صلوات الله ربي وسلامه عليه.
Sharifu, huku nyuma kuna watu pia watasaulika hapo. Unaona? Shabasi hapa.
Wewe bana, angalia hapo, angalia hapo.
Abu angalia hapo.
بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله.
Wapeni njia hapo mashehe. Wapeni njia hapo mashehe.
صلوا على الحبيب محمد. صلى الله عليه. اللهم صل عليه. صلوا على طه محمد.
Endelea, endelea, endelea hapo bana, eh. Endelea, endelea hapo. Hussein. Changamka. Haya, ingia mwingine hapo, mwingine. Ustashari. Ustashari haraka haraka.
بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله. صلى الله عليه.
Haya, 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 mwingine Sheikh wilaya.
Subirini, subirini. Ah, huyu aliyezikwa mwanachuoni sasa, msiende sheria zenu. Mnaenda sheria kama vile nani? Huyu mwanachuoni. Ipo, tumalize huko. Tumalize. Sharifu, kama tayari, toeni ruksa huko watu wapite.